Wachimbaji wa madini aina ya dhahabu wilayani Mpanda mkoani Katavi wamefanya maandamano kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mpanda ili kujua hatima ya maisha yao kutokana na baadhi ya watu kuendelea kuchimba huku wenyewe wakiwa wamekataliwa kufuatia agizo la mkuu wa wilaya hiyo Lilian Matinga la kuufunga mgodi huo kwa sasa hadi kwa siku 7.
Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wachimbaji hao wa madini wameweza kutoa kero mbalimbali zikiwepo kuwa kuna baadhi ya watu wanachimba madini huku wao wakiwa wamezuiliwa.
Kwa sababu kama wale wamejiteua watatu wameipegi ile kremu, tutafuata torati zao zile zile wanazotaka wao. Kusomba ile sisi hatutaki kusomba, wakachimbe nusu nusu wabaki, maana nusu walale njaa, nusu wawe wezi, wabomoe majumba. Ndio hilo tu kero tunalotusumbua sisi.
Serikali inapokuwa imechukua askari kuwapeleka yadi, inatakiwa waangalie ustaarabu wa yadi walivyopelekwa wafanye kazi, sio wenyewe askari wanavua gwanda wanazama duarani kwenda kutafuta maji.
Akijibu kero hizo za wachimbaji wa madini, mkuu wa wilaya ya Mpanda Bi Lilian Matinga amesema kutokana na wachimbaji hao kuwa wengi katika eneo hilo, huku wakiwa wana vyoo, maji safi na salama, hivyo alilazimika kufunga mgodi huo hadi hapo mwenye mgodi atakapoweza kukamilisha, ndipo mgodi huo utakapofunguliwa.
Sasa naomba nifunguliwe, nianze kufanya kazi. Kwa hiyo mwenye leseni ndiye atakayeenda kule. Sasa hawa wanalalamika kwamba kuna watu wanakwenda kule. Hiyo ni nimeruhusu mimi yule mwenye mgodi apeleke watu kule wakafanya hizo kazi mnazozisema. Tupo. Nimemruhusu, na ndio maana wanaenda na maaskari. Wafukie mashimo, wachimbe vyoo, waweke kisima vizuri, wajenge na kibanda, alafu ndio tutasema mambo mengine.
Kwa kweli kimsingi kama nilivyoongea kwamba mkuu wa wilaya amesema, alitoa agizo kwamba ni siku 7, ambayo siku ya 7 ni kesho, inaisha siku ya 7. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kesho, na pamoja na maandalizi yetu kule site, kesho mkuu wa wilaya tuja tuwasiliane naye tumuone, watume timu ya maafisa wake kuja kukagua. Baada ya kukagua kazi zianze. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mgodi unaweza ukafunguliwa Jumatatu wiki.
Nikiripoti kutoka wilayani Mpanda mkoani Katavi, Pasco Manuel Katona wa Channel 10.